Mkwawa jina lake halisi alikuwa anaitwa Ndasalasi, na maana ya Ndasalasi maana yake ni mtu mwenye pupa. Yeye alizaliwa mwaka 1855 katika kijiji cha Luhota na alifariki mwaka 1898 kwa kujipiga risasi akiwa kwenye kijiji cha Luhota. Sorry, akiwa kwenye kijiji cha Mlambalasi. Yeye alikuwa na ikulu mbili. Ikulu ya kwanza iliitwa Lilinga, wenzetu wageni walishindwa kutamka Lilinga wakasema Iringa. Na ikulu ya pili ilikuwa yenye ukubwa wa kilomita 5 ilikuwa inaitwa Lipuli. Lipuli ni ngome ndogo ya Mkwawa, na Lilinga ambayo yenye ukubwa wa kilomita 13 kuzunguka eneo hilo ambalo tumeketi ni ngome kubwa ya Mkwawa ambayo inaitwa Lilinga. Baba yake Mkwawa aliitwa Mwinyigumba Kilonge Mwamwinga na mama yake Mkwawa aliitwa Muyumbila Mfwaling'oko Sengimba. Mkwawa alikuwa na wake 62 walikuwa wanaishi sehemu moja inaitwa Ipamba na Tosa Maganga. Na neno Tosa maana yake rusha, Maganga maana yake ni mawe. Kwa hiyo wakati wa mapambano kati ya Mkwavinyika na Wajerumani, watu waliyaita mawe na marisasi yaliyokuwa yanavurumishwa kutoka kwenye milima ya Ipamba kuja huku kwenye ngome ya Mkwawa, bila shaka kwa kutojua waliita mawe. Waliita mawe kwa kusema Tosa manake kama nilivyosema awali ni rusha, Maganga manake ni mawe. Kwa hiyo wasema vitosa Maganga, wanarusha mawe, hawakuwa wanajua kama haya inaitwa mawe, haya inaitwa marisasi au mabomu. Kwa hiyo kule ndio maana kunaitwa nini? Tosa Maganga, yani rusha mawe. Lakini baada ya mzee Mwinyigumba Kilonge Mwamwinga ambapo yeye alifariki 1879, lakini kabla ya kifo chake kulikuwa na mapambano makali sana kati ya Wangoni na Wahehe. Wote tunafahamu Wangoni asili yao ni Afrika Kusini. Kuna kipindi walikuwa hawa Wangoni walikuwa wanakimbia vita vinavyojulikana kwa jina la Mfekane kule Afrika Kusini. Kwa hiyo wakajikuta wanapita nchi mbalimbali, mojawapo Malawi na kuingia Tanganyika, mkoa wa Ruvuma waliseto pale. Baada ya miaka kadhaa, baadhi ya makundi ya hawa Wangoni wakawa wanatoka kule Ruvuma ambako ndio waliseto kule kuja kwa upande wa mkoa wa Iringa. Inasadikiwa Njombe walipita salama, lakini walipofika mkoa wa Iringa walipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa babake Mkwawa. Walipambana. Bahati mbaya baba yake Mkwawa, mzee Mwinyigumba Kilonge Mwamwinga, alielemewa, alizidiwa mbinu za kivita, alikimbilia sehemu moja inaitwa Image. Image inapatikana barabara ya Morogoro, kuna sehemu inaitwa Ilula. Kwa hiyo kuna kitongoji kile kinaitwa Image. Kwa hiyo akakimbilia kule mahali. Sasa katika mwaka 1878 Wangoni wanapopigana na huyu babake Mkwawa, huyu Mkwawa alikuwa na miaka 23 tu. Alikuwa na miaka 23. Baada ya kupambana na mzee wake kuzidiwa na yeye kupata taarifa kuwa baba yake amezingirwa na Wangoni, alihamasisha watu akawaongoza kwenda kufanya mapambano, akafanikiwa kupambana na hao Wangoni na akawashinda akiwa na umri wa miaka 23 tu. Babake Mkwawa alistaajabu sana katika umri mdogo aliokuwa nao na kufanikiwa kuwashinda. Akampa jina la Mukwavinyika. Mukwavinyika maana yake, neno Mukwavinyika lina maneno mawili. Mukwavi is to acquire, kuchukua, na nyika maana yake msitu. Kwa tunaposema Mukwavinyika maana yake mtu aliyeteka maeneo mengi. Miaka ya nyuma karibu kila kijiji kulikuwa na chifu wake, na kila chifu alikuwa na anatamani kuwa na eneo kubwa la kutawala. Sasa atalipataje? Ni kwa njia ya kupigana na chifu jirani. Akimpiga chifu jirani, akishinda eneo lile na watu wale na kila rasilimali iliyokuwepo pale ilikuwa ni mali ya huyu aliyeshinda. Sasa Mkwawa katika vita vya namna hiyo alipigana vita nyingi sana na kuteka maeneo mengi sana. Baadhi ya maeneo mkoa wa Morogoro, hii milima ya Udzungwa ukipanda ukiteremka kule ni Morogoro, aliteka yeye huko maeneo ya Ifakara huko nani aliteka, akatawala yeye baadhi ya maeneo kule, baadhi ya maeneo mkoa wa Singida, baadhi ya maeneo mkoa wa Dodoma, baadhi ya maeneo mkoa wa Mbeya alitawala yeye kwa kutumia wasaidizi wake aliokuwa anaita Vanzagira.
Alikuwa na maeneo makubwa sana. Aliyapataje? Ni kwa njia hiyo. Alikuwa yuko very eager kutaka kutanua himaya yake. And that's why katika muda mfupi sana aliyotawala, maanake alipata uchifu akiwa na miaka 24, 1800 1879 akiwa na miaka 24 mpaka anafariki alikuwa na miaka 43 tu. 1898 akiwa na miaka 43. Unaona? Amepata uchifu akiwa na miaka 23, 24. Anafariki akiwa na miaka 43. Unaona, miaka 20 ya utawala wake ilikuwa ni vita vita tu. Na hiyo ndio maana pengine ni sababu mojawapo ya kuitwa Ndasalasi, mtu mwenye pupa. Kwa very eager kutaka kutanua himaya yake. Sasa basi, kwa kawaida chief anapofariki, uchifu unatakiwa urithiwe na mwanafamilia. Sasa mzee Munyigumba aliishi mwaka mmoja tu mara baada ya vita vile kumalizika, baada ya kukombolewa na mwanaye. Akaambia, baada ya kukombolewa, anaambia wewe mtoto umeonyesha uhodari wa hali ya juu sana. Jina lako sasa litakuwa Mukwavinyika. Wenzetu wageni walishindwa kutamka Mukwavinyika kwa sababu Mkwawa jina ndefu mno, bila shaka walishindwa kutamka lote. Wakasema Mkwawa. Unaona? Kwa hiyo aliishi mwaka mmoja akafariki 1879, akazikwa Lugema Mafinga. Baada ya hapa uchifu ulipaswa uwe kwa Mkwawa ambaye ndio alikuwa na sifa hiyo. Lakini kwa bahati mbaya sana Mkwawa hakupata huu uchifu mara moja. Ilimlazimu apigane kwa sababu kuna bwana mmoja ambaye Mkwawa alikuwa ni shemeji yake. Yaani huyu kuna bwana mmoja, wengine wanasema huyu bwana alikuwa mwenye asili ya Kinyamwezi. Ingawa kidogo kuna ka debate kidogo kwamba wengine wanasema hapana alikuwa wa hapa. Lakini kuna wengine taarifa zingine zinasema kwamba alikuwa mwenye asili ya Kinyamwezi. Na alifikaje hapa? Alifika hapo kwa sababu Wanyamwezi walipigana na walikuwa wanapigana na Wahehe. Wakati wanapigana na Wahehe, huyu kijana alikuwa anaitwa Poka Vilonga au Mwana Kimamule. Huyu kijana alikuwa mdogo tu. Akakamatwa kama mateka. Watu wakasema wengine wakasema, wakatoa maoni wamuue. Wengine wakasema hapana tusimuue kwa sababu hana dhambi yoyote. Huyu ni mtoto mdogo tu. Ni mtoto mdogo, hana dhambi yoyote. Kwa hiyo wakampa mtu mwenzao amlee, wakamchagua bwana mmoja mwenye huruma ili amlee huyu kijana afike kwenye umri mkubwa ambaye anaweza kujitegemea, ajitegemee mwenyewe. Jukumu ile akapewa bwana mmoja anaitwa Mwambambe Mwalunyungu. Mwambambe Mwalunyungu na huyu Mwambambe Mwalunyungu alikuwa mtu mwenye huruma, ndio akapewa jukumu la kumlea huyu kijana. Akamlea mpaka alipokuwa mkubwa katika umri ambao anaweza kujitegemea. Sasa huyu kijana akakana, akasema mimi si Mnyamwezi tena, mimi ni Mhehe hapa hapa. Jina langu sasa nitaitwa Mwambambe Mwalunyungu. Unaona, anajiita jina la yule mlezi wake. Kwa hiyo kutoka sasa nitakapokuwa nasema Mwambambe Mwalunyungu, sitakuwa na maana huyu Mwambambe ambaye ndio aliyechukua jukumu la kumlea huyu mtoto. No, nitakuwa namaanisha huyu mwenye asili ya Kinyamwezi. Huyu mtu wa kuja. Nitakuwa namaanisha huyo. Huyu mwingine historia yake imeisha hapa. Sasa huyu bwana akaanza kuukana Unyamwezi, akasema mimi sio Mnyamwezi tena. Na wakati huo alikuwa mtu mwenye nguvu, mwenye mwili mkubwa na mwenye nguvu nyingi za kuweza kumsuka mtu hata na kumua kwa mikono. Alikuwa anaweza kurusha mikuki mbali sana. Zamani katika mikoa mingi ya Tanganyika, ukiwa na nguvu nyingi ilikuwa ni sifa moja nzuri sana. Ilikuwa ni rahisi kupata ajira popote, yani kupata kazi au kazi ambayo inaweza kuletea ujira. Ilikuwa ni rahisi kupata mke ukiwa na nguvu nyingi sana. Kwa hiyo huyu bwana akapendwa na baba yake Mkwawa. Akapendwa. Akaangalia akasema huyu kijana anaweza kunifaa. Kwa sababu alikuwa na nguvu za kurusha mikuki mbali sana. Sema huyu kijana anaweza kunifaa katika majeshi yangu. Akampa nafasi nzuri tu katika jeshi lake. Lakini haitoshi, akampa binti yake amuoe. Akasema chukua huyu binti muoe. Kwa hiyo akapata yule kijana wakuja. Akapata ile kazi ya kijeshi pale, akapata na mke. Na wakati huu mzee Munyigumba alimwamini kupita kiasi. Alimwamini sana. Aliweza kumtuma madawa mbali, kwenda kuchukua madawa mbali mbali huko porini. Alimtuma nenda kule kwenye huko porini. Ukileta nenda kalete majani yenye umbile hili na hivi na hivi na rangi fulani, leta hapa. Hii ni dawa muhimu sana.
Alimtuma mara nyingi mpaka naye akawa mtaalamu mzuri sana madawa ya kiasili. Lakini huyu bwana alipoona sasa anapendwa sana na mzee Munyigumba, akaanza sasa kujinafasi kwamba huyu sasa, naomba tutambue kwamba katika kipindi hicho Mkwawa na huyu Mwambambe Mwalunyungu, huyu mwenye mtu wa kuja tu huyu au mgeni ambaye ametokea kupendwa na babake Mkwawa, kiumri Mkwawa alikuwa mdogo, huyu bwana alikuwa mkubwa zaidi kiumri. Sasa pamoja kwa mdogo, Mkwawa alikuwa mdogo, lakini alikuwa anajitambua. Mkwawa anajitambua na akili za kujitambua. Kwa hiyo yule bwana anajinafsi mtaani kwamba huyu mzee kwa sababu ananipenda sana, akifa lazima nitakuwa chifu mimi. Sasa kumbe ni makosa hayo. Chifu anapofariki eti anasema akifa lazima chifu nitakuwa mimi. Sasa yeye ni mtu wa kuja tu, yeye si mwanafamilia. Sasa na utamani uchifu ni makosa. Unaona, ni kosa la kwanza hilo analolifanya pasipo kujua. Sasa na wakati huo sasa Mkwawa anamwambia babake, baba, mbona unafanya makosa sana makubwa, makosa makubwa sana? Huoni kama huyu mtu unamwamini kupita kiasi na kumpa madaraka makubwa, huone kama ni hatari, wakati huyu mtu ni mtu tu mgeni tu? Babake Mkwawa hakuweza kulifanyia kazi. Sasa tutaona muda si mrefu itatokea hatari fulani, atafanya mambo ya hatari huyu mtu huyu mgeni Mwambambe huyu Mwalunyungu huyu Mwambambe huyu atafanya mambo ya hatari, atafanya ukatili, watu watamchukia, atafanya mauaji. Kwa hiyo huyu bwana alipokuwa anaendelea kujinafsi, lakini baba yake Mkwawa hakuweza kuchukua hatua ya Mkwawa aliyotoa tahadhari. Kwa hiyo baada ya hapa mzee Munyigumba alipofariki 1879 alizikwa Lungemba Mafinga. Na baada ya kuzikwa Lungemba Mafinga, huyu Mwambambe Mwalunyungu alichukua madaraka kwa nguvu. Unajua ilikuwa ni rahisi sana kwake kwa sababu kwanza alikuwa kwenye system tayari, na tayari alionyesha kuogopwa sana wakati yuko tayari kwenye system na nafasi kubwa. Kwa hiyo baada ya kuona babake Mkwawa amefariki sasa na kuzikwa Lungemba Mafinga, jamaa akachukua cheo kwa nguvu na akaanza kuwaua watu, akaanza kuwatesa watu. Mkwawa alipoona kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa kutakiwa kuuawa, alikimbilia Dodoma, Nondwa Dodoma kule. Nondwa Dodoma anakimbilia kwa nani? Kwa babake mdogo Mkwawa ambaye alikuwa anaitwa Myovela. Myovela alikuwa ni ndugu kabisa na babake Mkwawa mzazi. Waligombania vyeo, basi yule bwana Myovela akakimbilia huko Nondwa Dodoma. Wakati yuko kule Nondwa Dodoma, Mkwawa akapata picha kwamba mbona anapata shida hapa, naye akakimbilia huko Dodoma. Zamani tukumbuke kulikuwa hakuna magari, watu wanatembea chini mwezi mmoja, miwili, mitatu, wanafika sehemu husika. Na wakati huko nyuma chifu huyu feki sasa akaanza sasa kuwatesa, aliendelea kuwatesa watu na akamwendea mama yake Mkwawa, mama, nipe madawa kiasili ambayo yanaweza kunifanya niwe na nguvu za kiutawala. Mama yake Mkwawa inasadikiwa alikuwa na madawa mengi, alikuwa mtaalamu sana wa madawa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo mama yake Mkwawa alikataa, akasema hapana, siwezi fanya hivyo kwa sababu nafasi uliokalia ni ya mwanangu. Nafasi uliokalia ni ya mwanangu. Kwa hiyo ni kwa nini nikupe madawa wewe ili uweze kudumu hapa? Basi mama yake Mkwawa alipoona anatishiwa kuuawa, ilibidi akubali kwamba sasa naomba usiniue. Tukumbuke huyu ni mtu na mama mkwe wake. Basi mama ilibidi amwambie huyu bwana, naomba usiniue, twende nikakupatia haya madawa. Wakaenda sehemu moja kunaitwa Kikongoma, kilomita kama 13 hivi kutoka hapa kuelekea barabara hii inayoelekea hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa hiyo wakaenda kule mahali. Kule mahali kuna mto Ruaha umepita, mto Ruaha umepita sehemu mbalimbali, lakini sehemu moja hapo ni kule kunakoitwa Kikongoma. Kuna maji, huo mto Ruaha kuna sehemu fulani unazama chini na kuibukia sehemu nyingine. Ukiambiwa hapa pana mto unabisha, kwa sababu kuna miamba mikubwa sana chini imepita huo mto. Kwa hiyo watu huwa wanaita hapa ni daraja la Mungu. Sasa lakini kuna kwa mbele yake kidogo kuna hii miamba imejiachia na kutoa nafasi ya mtu kuchungulia chini na kuweza kuona maji yanavyotiririka. Kwa hiyo yule mama alimpeleka huyu bwana ambaye huyu ndugu ambaye ni mkwe wake ambaye ni Chifu Feki. Wakaenda pale mahali, akamwambia mama lengo lake si kutoa madawa, anafanya udanganyifu fulani ili amrubuni na hatimaye ajiue, asitoe madawa. Ndio lengo lake. Walipofika kwenye kichaka hicho, akamwambia mwanangu, kichaka hicho ndicho chenye dawa ambazo ndizo unazozihitaji, lakini hatupaswi twende na nguo masheti ya hiyo dawa, hizo dawa tunatakiwa twende pasipo nguo, sote sisi tunaotakiwa kwenda kuzifuata hizo dawa. Yule bwana alipoambiwa hivi akasema, hapana, wewe ni mama mkwe wangu, siwezi kufanya hivyo, na kupatia wanawake wenzako, ongozana nao, mimi nitakuwa nasubiri hapa hizo dawa. Yule mama alipofuatana na wanawake wenzie kufika kule ndani, aliwarubuni kidogo wanawake wenzie, akamwambia naomba mnisubiri hapa. Alafu akaenda mbele kidogo, akatoa nguo zake, akasimama karibu na nani na nani zile nguo akaweka sehemu ambako kuna jiwe mpaka hii leo. Watu wakienda kule, kabla hawajafika sehemu ambako yule mama alitumbukiza, huchuma majani na kuyaweka pale kwenye jiwe kama kumwenzi huyu mama. Kwa hiyo yule mama akaweka nguo zake kwenye ile jiwe pale, alafu akasogea mbele, kuna palipojiachia haya mawe, na akasema maneno fulani ya kumlani huyu bwana Chifu Feki, na kisha akajitumbukiza kwenye maji, akafariki na mwili wake ukasomwa na maji hapo chini. Kwa hiyo yule bwana ni kusema kwamba amekosa madawa. Sasa bwana yule alipoona amekosa haya madawa, aliendelea kufanya manyanyaso kwa watu mbalimbali, watu walimchukia na watu wakatengeneza majeshi kwa siri sana, na wakamtuma bwana mmoja anaitwa Mwambalinga. Mwambalinga, nenda Dodoma kamwambie Mkwawa mambo mawili, kwamba mama yake amefariki. Chanzo cha kifo cha mama yake ni chifu huyu feki, na pia umwambie tumetengeneza majeshi, tumeandaa majeshi kwa usiri mkubwa pasipo yeye huyu chifu feki kujua. Kwa hiyo nenda kamwambia Mkwawa arudi hapa aongoze vikosi hivi, tumpige huyu chifu feki, tumwangamize. Basi Mwambalinga alipita huko Wota, kule nani Image mpaka Wota mpaka Nzugu na kule nani lakini hata hivyo pale mahali ambako chifu Mkwawa alikimbilia awali, alihamishwa na huyu babake mdogo, alipelekwa Nzuguni. Alipelekwa Nzuguni kwa sababu pale mtoto wa huyu mzee Myovela ambaye alikuwa anaitwa Mboga Masoli alikuwa anagombana mara kwa mara na Mkwawa, wote walikuwa na rika sawa. Sasa mzee Myovela alimwambia mtoto wake mara kwa mara, huyu ambaye anaitwa Mboga Masoli, Mboga Masoli, kwa nini unafanyia fujo mwenzio? Mboga Masoli bado aliendelea kufanya vurugu kwa Mkwawa. Basi mzee Myovela alimtoa Mkwawa na kumpeleka kumhamishia Nzuguni. Kwa hiyo Mkwawa alikaa kule Nzuguni kabla hajarudi hapo. Kwa hiyo huyu bwana aliyetumwa kwenda kumuita Mkwawa alienda kule akamchukua Mkwawa na akarudi naye mpaka hapo. Mkwawa aliongoza mapambano dhidi ya huyu chifu feki. Huyu chifu feki alishindwa vita akakimbilia Kiwere. Wakati yuko Kiwere alipokelewa na Wanyamwezi wenzie kule vizuri, akajiona kama sasa kama ni kiongozi vile, akapata masifa kule, akatengeneza majeshi mengine tena, akajipanga kuja kupambana tena Mkwawa. Sasa Mkwawa wakati huo sasa, maana yake ndio kusema baada ya kumshinda kwa mara ya kwanza huyu chifu feki Mwambambe na kukimbilia kule Kiwere, Mkwawa amerudi madarakani. Baada ya kurudi madarakani, akaanza kuandaa majeshi, kuunda vikosi vyake. Akaunda vikosi vya aina tofauti tofauti kadhaa, lakini vichache ni hivi vifuatavyo. Kikosi cha kwanza kilikuwa kinaitwa Kitengelumuto. Hawa ni mabodyguard. Kitengelumuto ni mabodyguard. Kikosi cha pili alikiita Vanyilambo. Vanyilambo ni wanajeshi wa Mkwawa waliokuwa wanavaa mavazi mekundu kwa ajili ya kutoa ishara, kwa wapinzani wao kwamba mnapotuona sisi tumevaa nguo hizo nyekundu, maana yake ndio watu pekee unaweza kufanya nao mazungumzo ili kusitisha vita. Lakini mkituacha sisi tumepita. Huku nyuma kuna jeshi ambalo halina huruma hata kidogo. Jeshi hilo ni hatari sana. Jeshi hilo hatari la wauaji sana liliitwa Vanyambwe au Vakanyagilalo. Vanyambwe au Vakanyagilalo. Sasa lile jeshi la mwanzo, naomba nirudi nyuma kidogo. Lile jeshi la mwanzo ambalo nimesema Kitengelo Mutwa, nilisema mabodyguard, lakini nikasema la pili yake inaitwa Vanyilambo.
Sasa hawa Vanyilambo ni wanajeshi wa Mkwawa, ni vijana wadogo wadogo waliopata mafunzo ya kupigana vita, lakini kabla hawajaenda front line, kabla hawajaenda mstari wa mbele, walivuta bangi kwanza. Kwa nini walivuta bangi? Walivuta bangi ili wawe majasiri, wasiogope kitu chochote. Kwa hiyo hawa Vanyilambo ni vijana wadogo, walivuta bangi kwanza kabla hawajaenda front line, mstari wa mbele. Ndio baadaye ndio wanakuja nani? Wanakuja wale Valaya ambao wanavaa mavazi mekundu kama ishara kwa wapinzani wao, kwa mnapotuona sisi ni watu pekee kufanya nao mazungumzo, kwani huku nyuma yetu mkituacha sisi tumepita bila kufanya mazungumzo, kuna jeshi hatari zaidi. Sasa jeshi hilo kama nilivyosema wanaitwa Vanyambwe au Vakanyagilalo. Na nyuma ya hawa Vanyambwe au Vakanyagilalo kulikuwa naitwa Vanyamwani. Vanyamwani ni jeshi la Mkwawa lililokuwa ni kama finishers. Wao kazi yao ni kumalizia. Wanamalizia kwa kuchoma nyumba za wapinzani wao. Nyumba za zamani zilikuwa za nyasi, ilikuwa ni rahisi sana kuziwasha moto. Wao wanamalizia baada ya wale kupiga na kufanya mauaji sana. Na jeshi la mwisho ambalo kimsingi tungeweza kuliweka hata la mwanzo au hata mwisho, hilo lilikuwa linaitwa nini? Vatandis au Valores. Vatandis au Valores, hawa ni wapelelezi wa Mkwawa. Sasa kwa kutumia vikosi hivyo Mkwawa aliweza kufanya kupata mafanikio makubwa sana. Akapata siri kwamba yule chifu feki kule anajiandaa kwa mapambano mapya. Sasa na yeye akajiandaa kwa mapambano. Na yeye chifu feki alikuwa anajipanga pia kupitia kwa chifu apitishe majeshi yake kwa chifu Merere wa Usangu Mbeya. Chifu Merere wa Usangu Mbeya walikuwa hawaelewani kabisa na huko Heni. Kwa hiyo Mkwawa akaandaa uwanja wa mapambano sehemu moja inaitwa Lunda Matwe. Lunda Matwe ni kijiji ile barabara kwenda Morogoro. Lunda Matwe, Lunda kwa kile kusanya pamoja, Matwe ni vichwa vikiwa vingi. Kwa hiyo kijiji kile pale mahali ndipo walipopigana kwa mara ya pili na huyu chifu Mwambambe kwa mara ya pili. Na huyu bwana akashindwa vita tena, na yeye mwenyewe vikosi vyake vikaangamizwa sana, na yeye mwenyewe akawa anakimbia kwa muda mrefu, kilomita kama 4 hivi, anatoka kule Lunda Matwe anakuja kwa Ipogoro. Pale Ipogoro kwenye njia panda kwenda wilaya ya Kilolo na wilaya ya Kilolo ndio alianguka pale. Na akapigwa mikuki pale akafariki huyu Mwambambe. Na kule kile kijiji kinaitwa Lunda Matwe kwa sababu vichwa vilirundikwa pamoja. Askari wa Mkwawa kila walipoua wapinzani wao walikata vichwa na kurundika sehemu moja, kukawa na biwi moja kubwa la vichwa. That's why pale ile kijiji kinaitwa Lunda Matwe mpaka leo hii. Kwa hiyo Mkwawa akarudi madarakani, muda si mrefu akapata taarifa rafiki yake Abushiri bin Suliama wa Pangani Tanga amenyongwa. Abushiri bin Suliama ni sultani wa Kiarabu kwa Pangani Tanga. Walikuwa marafiki sana Mkwawa. Kwa hiyo walibadilishana bidhaa na Mkwawa, Mkwawa alipata silaha kutoka kwake na Mkwawa pia alimpa huyu bwana meno ya tembo, magamba, kobe, asali na kadhalika. Kwa hiyo walibadilishana bidhaa na Mkwawa alipata ushauri kujenga ukuta kuzunguka ngome yake kutoka kwa huyu Abushiri. Kwa hiyo walikuwa marafiki. Kwa hiyo Mkwawa akapata taarifa 1889 Abushiri akawa mnyongo. Na Mkwawa akajiandaa, alipata taarifa kupitia wapelelezi kwamba Abushiri amenyongwa na Wajerumani. Hivyo Wajerumani wanakuja kukushughulikia wewe. Wapelelezi wa Mkwawa wanamwambia. Mkwawa akapeleka askari yake mapema sana, askari 3000 sehemu moja inaitwa Lugalo. Dar es Salaam tuna Lugalo. Na hapa Iringa mjini pia sehemu fulani kama watakwenda Kihesa kuna sehemu fulani wanaitwa Lugalo. Pale sio Lugalo. Pale kuna secondary school inaitwa Lugalo. Sasa imepata hii jina. Sasa eneo lile haliitwi Lugalo. Watu tu wanachanganya mambo. Ukiwauliza Lugalo hapo anataja pale kama atakwenda Kihesa. No. Ile sio Lugalo. Lugalo original ni barabara kwenda kabla ya Ilula, barabara kwenda Morogoro kabla ya Ilula kuna kijiji kinaitwa Lugalo. Hata ile Lugalo ya Dar es Salaam ni heshima tu ya Lugalo hii ya Iringa, ambapo Mkwawa alipigana na Wajerumani akawaua askari 300 Wajerumani akiwemo kamanda. So Mkwawa akapeleka askari 3000 sehemu moja inaitwa Lugalo, baba ya Morogoro. Askari mmoja Mkwawa akaaminisha kabisa askari wake kwamba hawa Wajerumani lazima watapita maeneo haya. Kwa hiyo nyinyi mjifiche kwenye huu msitu hapa. Na lazima tujue Iringa yenyewe, Iringa mji wenyewe ilikuwa ni hapa Kalenga. Kalenga ndio ulikuwa mji wenyewe. Kule tunakosema Iringa mjini ilikuwa ni porini. Ule mji ulikuja kuanzishwa baadaye kabisa na Wajerumani mara baada ya kuanguka utawala wa Wajerumani. Ndio Wajerumani wakaenda kuanzisha ule mji kule. Watu wakafuata elimu bora, huduma bora, sijui afya nini na kadhalika. Walifuata huduma. Ndio mji ule ukachipukia mpaka ukauzidi mji wa Kalenga. Na hapa Kalenga hapakuwa panaitwa Kalenga, palikuwa panaitwa Kuilenga, yani sehemu yenye maji ya kutosha. Kuilenga. Yeah. Kwa hiyo hata barabara kwenda Mbeya wapi ilipita hapa Kalenga.
So mji wenyewe ilikuwa ni hapo. Sasa Mkwawa hakutaka kuficha pale majeshi yake pale tunaposema Iringa mjini, kwa sababu ingawa palikuwa ni pori, msitu, akaenda kuficha mbali zaidi kule Lugalo, akiwa anaelewa kabisa, anaamini kwamba kule Wajerumani au askari wa Wajerumani watajiachia wakisema kwamba Kalenga si mbali sana. Kumbe katika kusema Kalenga ni bado mbali ndio watauawa kwa wingi zaidi. Kwa hiyo Mkwawa na mawazo haya kweli yalimsaidia kushinda. Kwa hiyo angeficha hapa tunaposema Iringa mjini, ingawa palikuwa ni msitu, asingewaua wengi, inawezekana wangekuwa na tahadhari kubwa hao maadui. Kwa hiyo akaficha askari kule Lugalo. Mmoja akamwambia, wewe, nyasi hizi ni ndefu, miti ni mirefu, wenzako waliojificha ndani ya msitu hawawezi kuona nini kinaendelea. Kwa hiyo ili wao wanajua nini kinaendelea, wewe unapaswa upande juu ya mti kule kule, panda ule mti, chukua na hii bunduki yako, panda juu. Ukiwa juu ya mti, kazi yako ni kuangalia huku na kule. Ukiona askari wa Wajerumani wanakuja, wewe wao wanafikiri watafika Kalenga kwenye ngome yetu, kumbe hawatafika. Waache waingie wote ndani ya ngome, ndani ya msitu wenzako wamejificha. Wakishaingia wote, wakati bado wakiwa kwenye motion, wewe piga risasi hewani kama ishara kwa wenzako ndani ya msitu kwamba askari wa Wajerumani tayari wameshaingia. So wenzako ndani ya msitu wakishasikia huu mlio wa bunduki yako, watajua kuwa askari wa Wajerumani wameshaingia, sivyo wao watatoka kwenye vichaka na kuanza kuangamiza hao askari wa Wajerumani. Sawa sawa. Yule bwana akiwa juu ya mti aliona kuna vikosi viwili vya Wajerumani vinakuja. Kikosi cha kwanza kikiongozwa na Emil von Zelewski. Wengine wanamtaka Nyundo. Emil von Zelewski ni kamanda wa Kijerumani, alijitapa sana Wajerumani kwamba angeweza kumkamata Mkwawa na kumpeleka mzima kule Ujerumani. Kwa nini huyu bwana alimdharau sana Mkwawa? Eti yeye aliamini kwamba Mkwawa hajasoma chuo chochote cha kijeshi, hata askari wake hawajasoma. Silaha anazotumia ni duni, mikuki, mishale, mipinde. Dharau hizi zikampeleka pabaya kwa sababu alikuja kufa yeye mwenyewe na askari wake 299, mwenyewe akawa 300. So kikosi cha kwanza kikaingia, yule bwana juu ya mti hakutaka kutoa ishara yoyote kwa sababu aliona kuna kikosi kingine cha pili cha Wajerumani kinakuja. So alikuwa anakisubiri na kile kikosi cha pili nacho kiingie ndipo apige risasi hewani kama alivyoambiwa. Sasa wakati anasubiri kile kikosi cha pili cha Wajerumani nacho kiingie ndipo apige risasi hewani, kumbe kamanda wa kikosi kile cha pili cha Wajerumani ambacho kilikuwa bado hakijaingia, alipomwona ndege moja anaitwa Kanga akampiga kwa risasi kwa lengo la kutaka kupata kitoweo. Alipompiga yule ndege Kanga, mlio wa bunduki yake ukawachanganya askari wa Mkwawa ndani ya msitu, wakidhani kuwa na mwenzao alikuwa juu ya mti kule ndio amefanya, kumbe hakuwa yeye. Kwa hiyo wakatoka na kuanza kuangamiza askari wa Wajerumani, kikosi kile cha kwanza ambacho kilikwisha kuingia chini ya kamanda yule Emil von Zelewski. Wakafanikiwa kuwaua askari 300 akiwemo Emil von Zelewski mwenyewe. Hii ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 8. Tarehe 17 mwezi wa 8 1891, uvamizi wa kwanza wa Wajerumani kwa Mkwawa, ambapo Mkwawa alishinda kwa kuua askari 300. Kikosi kile cha pili cha Wajerumani, hivyo hao askari 300, mkono wako wa kulia unapokwenda Morogoro kuna pila, kaburi kama pila, kama mnara una rangi nyeupe, ndio pale Lugalo, ndio amezikwa askari 300 wa Wajerumani kwa pamoja. Na mkono wa kulia, mkono wa kushoto unapokwenda Morogoro, askari wa Mkwawa idadi isiyojulikana amezikwa pale. Inawezekana pengine Mkwawa hakupenda kuhesabu watu wake, ingekuwa kama kuwatisha wengine. So kwa hiyo kikosi kile cha pili cha Wajerumani nacho nao walifanya shambulio baada ya kuona wenzao wamevamiwa, basi wakawa askari kadhaa wa Mkwawa. Na lakini hata hivyo waliahirisha vita.